Kamati ilikutana na wakala na moja kati ya mambo tuliyokubaliana ni kufanya ziara kuweza kujionea. Katika kutembea huku tumeona mambo mengi, lakini yako yale ya muhimu sana. La kwanza ni pongezi kwanza kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe ambaye ameonekana kabisa ana msukumo na msaada mahususi kwa wakala huyu katika kutimiza majukumu yake. Lakini la pili ni pongezi kwa wizara. Mheshimiwa Waziri mmemwona hapa, Mheshimiwa Katibu Mkuu toka asubuhi tuko nao, kwamba wanafanya kazi kubwa ya kusimamia wakala huyu, na unasikia unaona jinsi gani wako karibu na wakala na kutimiza majukumu yao. Wakala huu unahudumia abiria takriban 200,000 kwa siku kwa average, na unakoelekea huko utafika abiria 500,000, lakini mwisho wake utafika abiria 2,500,000. Na unaongelea abiria mjini, maana unaongelea uchumi wa nchi, watu wa Dar es Salaam wanasafiri. Sasa mambo mawili, moja ni pongezi kwa DART kupitia kwa mtendaji mkuu Dr. Mhede, wamefanya kazi kubwa sana, na kazi hii hata mimi binafsi na wabunge wengi wamekuwa wakipiga kelele bungeni ya kuweka mifumo ya TEHAMA. TEHAMA ndiyo uchawi wa kizungu, hauna mambo ya ushirikina wala kupiga ramli. Unakaa hapo unaona kabisa hela ile imekusanywa na mapato yameongezeka toka bilioni 25 mpaka bilioni 36. Sasa swala la kujiuliza hizi bilioni 11 zingeendea wapi na zingekuwa zinaendelea kwenda wapi? Kwa tunawapongeza sana. Tumeona mfumo kuanzia kule Kimara ukataji wa ticket, tumeona mfumo hapo wanavyo control na kuona hakuna mtu anayeonewa. Unaona sasa wewe umezima mashine, wewe umekusanya kiasi kadhaa. Hapa sasa hivi tulikuwa tumekusanya mpaka milioni 55. Sasa hivi ukirudi pale utakuta kuna milioni zaidi ya 57. Kwa hiyo unaiona hela kwa saa zinavyoenda na unaweza kufanya analysis kwa ule mfumo. Mbona leo mpaka saa 6 hela hazionekani? Hausubiri mwisho wa mwaka wa fedha aje CAG aseme pesa zimepotea. Tunawapongeza sana DART na muendelee na moyo huo. Lakini la pili tulichowaomba ni kurejea upembuzi yakinifu wa mradi wa mabasi yaendayo haraka. Ulifanyika mwaka 2004 ndio ukapata hizi ruti za Kimara, Kivukoni, Mbagala, Kariakoo, Gongo la Mboto, Kariakoo. Sasa mwaka 2004 mpaka leo ni miaka 17. Mwakani mtoto alizaliwa mwaka 2014 atapiga kura. Kwa hiyo upembuzi yakinifu umepitwa na wakati, na ndio maana hata Mheshimiwa Rais alikuwa anaenda Ikwiriri mwaka jana akaona pale Mbagala kama vile huko ndo huko katikati ya watu wanakoenda, akatoa maagizo na tushukuru wenzetu wanatekeleza agizo lile, watafika Vikindu. Sasa tumesema na hii ya Gongo la Mboto nayo ni vyema ikafika Pugu, ili pale ndio njia panda watu wa Kisarawe, watu wa Majoe, watu wa Pugu station. Na kumbuka mradi wa reli ya Standard Gauge unajengwa na kutakuwa na station pale pale Pugu. Sasa ku review sasa huu upembuzi yakinifu ili uendane na wakati utapojenga mradi huu sasa uweze kubeba ile dhima nzima ya the Greater Dar es Salaam. Mimi niwahi kuwa meya wa Ilala hapa Dar es Salaam. Tunapoongelea the Greater Dar es Salaam tunaamini leo hata hapa tulipokaa kuna watu wanakaa Kerege, Bagamoyo, wanafanya kazi Dar es Salaam. Kuna watu wanakaa Kisarawe, kuna watu wanakaa Homboza kule Kisarawe, wanafanya kazi Dar es Salaam. Kuna watu wanakaa Vikindu, kuna watu wanakaa Mwanambaya, wote wanakuja Dar es Salaam.